Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, Malango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Ni siku nyingine nzuri kweli kweli ya tarehe 26 mwezi huu wa 10 mwaka 2021, na kuna habari nzito kweli kweli imetufikia hapa studio ikionyesha wazi kwamba Harmonize kuna ujumbe ameupata kutoka kwa msanii yule nguli kutoka pale nchini Nigeria ambaye anafahamika jina la Burna Boy. Bwana, huu ni ujumbe gani ambao Harmonize amepata kutoka kwa Burna Boy? Na pia vile vile hakikisha na quote mwanzo hadi mwisho ili ujue ni kiundani kwamba ni habari gani ambayo ipo kati ya Burna Boy na Harmonize. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo kama bado hujabonyeza alama nyekundu ile kwa subscribe, hakikisha unabonyeza hiyo alama ili mradi tu uwe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari inaenda kuonyesha wazi kwamba Burna Boy ameweza kumpatia ujumbe mzito kweli kweli Harmonize. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Burna Boy ana meneja wake na meneja wake ndiye mama yake mzazi, yani mama yake Burna Boy ndiye meneja wake. Hivyo basi hela ziendi mbali, hela zinazunguka ndani ya familia. Sasa kitu ambacho mama yake Burna Boy siku ya leo amekifanya kimewashangaza watu wengi sana katika nchi ile ya Nigeria na Afrika nzima kwa ujumla. Tunafahamu kwamba Burna Boy ana mke na pia vile vile Burna Boy yupo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini bado hajafanikiwa kuwa na mwenza maisha yake, yani mke rasmi kabisa, ama mke ambaye atakuwa naye bega kwa bega mwanzo wa maisha yake hadi mwisho wa maisha yake, na ndiyo itakuwa hivyo. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba mamake Burna Boy siku ya leo ameweza kutoa ujumbe kwa Burna Boy kwamba Burna Boy inabidi aoe ndani ya mwaka huu. Basi sasa huyu ni mamake Burna Boy akimwambia kwamba Burna Boy inabidi aoe ndani ya mwaka huu, na hiyo ni taarifa ambayo watu wengi tumekuwa tukisikia siku ya leo ikionyesha wazi kwamba mamake Burna Boy anataka mwanae huyo Burna Boy aweze kuoa ili mradi tu apate mjukuu na vitu vingine viweze kutokea katika familia yake hiyo ya mama Burna Boy ama katika familia yake hiyo ya Burna Boy. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kuonyesha wazi kwamba baada ya Burna Boy kuambia ujumbe huo na mamake mzazi kwamba inabidi atafute binti na aweze kufunga ndoa ama aweze kuoa ili awe na familia moja ilikuwa ni strong, lakini tunaona wazi kabisa Burna Boy ameweza naye kumpa ujumbe mzito baada ya kuambia maneno hayo na Burna Boy na mamake Burna Boy siku ya leo. Basi na yeye Burna Boy ameweza kumwambia ujumbe mzito kweli kweli Harmonize. Sasa ameandika katika akaunti yake ya Instagram kwamba hivi: mimi Burna Boy naoa, hivyo basi nahakikisha pia msanii mwenzangu kutoka Afrika Mashariki ambaye ni Harmonize inabidi pia na yeye aweze kuoa. Bwana, hiyo ni ujumbe ambao Burna Boy ameweza kumwandikia Harmonize katika akaunti yake Instagram. Hata ukipita katika akaunti ya Instagram ya Burna Boy unaweza kukuta huo ujumbe ambao ameweza kumwandikia hivyo moja kwa moja ukimlenga Harmonize. Na tunafahamu kwamba Burna Boy na Harmonize ni wamekuwa ni kama washikaji na wamekuwa washafanya ngoma mbalimbali katika tasnia yao ya burudani na muziki kwa ujumla. Na pia vile vile tunaona wazi kabisa hata Burna Boy amekuwa akifanya mambo mengi kusupport muziki wa Harmonize kwa kiasi chake, na amekuwa akimpa ushauri mwingi mwingi, ushauri wa kutosha katika muziki na ushauri wa kimaisha katika swala zima la upande ule wa Harmonize. Hivyo basi siku ya leo Burna Boy ameweza kumwandikia ujumbe huo Harmonize baada ya kuambiwa na mamake kwamba aweze kuoa mwaka huu. Hivyo basi na yeye ameweza kumwambia Harmonize kwamba mimi nikioa, endapo Burna Boy akioa mwaka huu, basi Harmonize na yeye inshallah aweze kuoa ndani ya mwaka 2022, yani mwaka kesho. Hivyo basi Harmonize ameweza kupokea ujumbe huu na tunawaza kwamba hajajibu mpaka dakika hii baada ya kusikia ujumbe huu kutoka kwa Burna Boy kwamba ameambiwa na yeye aoe mwakani, yani mwaka 2022, aweze kuvuta jiko na aweze kulipeleka pale Konde Gang HQ na tuweze kutambulisha Tanzania wote tujue kwamba Harmonize ana mke wake ni mtu fulani. Na nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hata bwana Harmonize mwenyewe alisha kuposti couple ya Navy Kenzo, na pia vile vile akaweza kuandika kwamba ujumbe ufuatao, aliandika hii ni best couple all the time, na pia vile vile mimi sio muda sio mrefu nitafika katika hii situation, yani ikimaanisha kwamba yeye baada ya kuona couple ya Navy Kenzo na yeye amtamani kuwapo na katika mahusiano ya kimapenzi na mtu yoyote ile, ili mradi tu aweze kufika katika malengo yake ile ya ndoa ama malengo makubwa ya kuwa na mke rasmi kabisa katika maisha yake.
Hivyo basi ni dalili mojawapo ya kwamba inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize huenda akafuata ushauri wa BURNA BOY akiwa kama mshikaji wake na akiwa kama msanii mkubwa kutoka nchi ya Nigeria, akiwa na mshauri mara kwa mara Harmonize. Hivyo basi tusubiri tuone Harmonize atajibu jibu gani kuhusu swala hilo la yeye kuambiwa aweze kuoa ndani ya mwaka kesho pindi au aweze kuoa tu pale pindi BURNA BOY atapooa, basi na yeye awe wa kwanza kuoa ndani ya mwaka huo wa kesho ama ndani ya mwaka huu pindi tu BURNA BOY apooa au na yeye aweze kuoa. Bwana, huo ni ujumbe mzuri pia ni vile vile hata kwa upande ule wa Alikiba, hata kwa upande ule wa Diamondplatnumz ni ujumbe mzuri kweli kweli, ikimaanisha kwamba inabidi vijana waweze kuvuta majiko ama waweze kuoa ili mradi tu waepuke na zinaa na waepuke na vitu vingine ambavyo si muhimu katika maisha ya ujana. Basi BURNA BOY ameambiwa na mamake leo aweze kuoa ndani ya mwaka huu usiishe, ili mradi tu mpaka yeye aweze kuoa. Na pia vile vile BURNA BOY ashampa ujumbe huo msanii mwenzake kutoka Afrika Mashariki, na mzungumzia hapa mtu mzima Rajabu Abdulkahali ama Harmonize Tembo Jeshi mtu mbaya, yote haya ni majina yake. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Harmonize kupatiwa ujumbe huu na BURNA BOY ama sio sahihi? Na pia vile vile nikukumbushe tu kuna watu baadhi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la BURNA BOY kumpa ujumbe huu Harmonize kwamba aweze kuoa. Kuna huyu hapa rafiki la Rajabu Isa anasema kwamba kwa jinsi alivyo Harmonize sidhani kama ataoa ndani ya mwaka kesho ama ndani ya mwaka kesho kutwa. Huyo ni mtu wa kuzugazuga na kuchezea watoto watu na kuwaacha dele. Basi huyo ni Rajabu Isa. Na pia kuna mwingine huyo amefanya la Fideliki Castro anasema kwamba Harmonize akioa itapendeza kweli kweli, na pia vile vile inabidi amoe Kajala Frida ama Kajala Masanja. Huyo ni Fideliki Castro. Na pia kuna mwingine huyo hapa la Casbet William anasema kwamba Harmonize hawezi kuoa bwana. Harmonize bado ni kijana mdogo kweli kweli, inabidi atafute maisha kwa kasi na inabidi atafute hela kwa uwezo wa nguvu zake za ujana, na pindi tu atapokuwa na umri fulani ndio aweze kuoa. Huyo ni Casbet William akisema kwamba Harmonize kwa sasa hivi hawezi kuoa, inabidi atafute tu hela kwanza ndio aje kuoa baadaye akiwa na hela za kutosha na akiwa ameshautumia ujana wake vizuri. Hivyo inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakipinga na wengine wakikubali uwezekano wa Harmonize kutaka kuoa ama uwezekano wa Harmonize kuvuta jiko baada ya kupewa ushauri kwamba aweze kuoa na mshikaji wake ama rafiki yake wa dhati kabisa kutoka pale nchini Nigeria ambaye anamzungumzia hapa BURNA BOY. Nakumbuka tu kwamba wasanii wengi wamekuwa wakizaa na watu mbalimbali, ila tu kwamba ndoa zinakuwa hazipo. Tunafahamu kwamba Alikiba ndiye msanii mmoja ambaye alikuwa akifanya vizuri kwelikweli katika swala la mahusiano, lakini pia vile vile aliweza kuoa na pia vile vile akaweza kuachana mke wake, ingawa ana watoto na huyo Bi Fatuma ama kutoka pale Kenya katika mji ule wa Mombasa. Na tunafahamu kwamba hata Diamondplatnumz naye ana watoto mbalimbali na watoto wengi, lakini uwezo kuoa anao, lakini bado hadi leo hajavuta jiko, yani hajaoa mke rasmi. Na pia vile vile hata upande ule wa Harmonize naye ana mtoto mmoja ambaye anafika jina la Zuu ambaye alizaa na Mama Zuu ama Zuena. Na pia vile vile huyu ni dada ambaye alikuwa ana mahusiano sasa hivi na Mziwanda ama yule kaka ambaye mwenye fedha nyingi katika upande ule wa Instagram. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakiwaona wasanii mbalimbali wakiwa na watoto, lakini ndoa miongoni mwao zinakuwa hazipo. Hivyo basi BURNA BOY baada ya kupatiwa ushauri huu na mamake kwamba inabidi aoe ndani ya mwaka huu, basi na yeye ndo akampatia ushauri huo Harmonize ama akiwa kama rafiki yake wa dhati kutoka Afrika Mashariki, inabidi na yeye aweze kuoa pindi tu BURNA BOY anapoweza kuoa, basi na yeye aweze kuvuta jiko na aweze kuoa ili mradi tu aweze kujikinga na maradhi. Hivyo basi ukiwa kama mdau, kisha toa comment yako kwa swala hili, na pia vile vile kisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo kwa subscribe. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, I'm out. Peace.